Baraka zako, muulize kwanza Bwana, je, Mungu niondoke au nisiondoke?
Amen. Amen.
Alafu sikiliza sauti ya Mungu inakwambia nini. Maisha mengi ya watu, sikiza nikwambia, nitakuonyesha hapa. Kuna watu wengi walikufa zaidi ya watu 3,000 kwenye Biblia. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Zaidi ya watu 3,000. Lakini kilichokuja kutokea mpaka watu 3,000 wakafa ni kwamba Musa aliforce kujua walioko upande wake ni wangapi na wasiokuwa upande wake ni wangapi.
Amen.
Fungua Biblia nikuonyeshe hii kitu. Hii kitu itakusaidia sana. Hii kitu itakusaidia sana. Musa aliforce kujua walioko upande wake ni wangapi na wasiokuwepo upande wake ni wangapi. Hii ni kazi. Kutoka 32. 32 Kutoka mstari wa 15 na kuendelea. Alipata tusome. Peleka maiki pale. Soma.
Neno linasema,
Ndio, linasemaje?
basi Musa akageuka akashuka katika mlima
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima
zile mbao za mawe
na zile mbao za mawe
mkononi mwake ambayo ziliandikwa pande zote mbili,
mikononi mwake ambazo ziliandikwa pande zote mbili,
upande huu na upande huu,
na upande huu na upande huu
iliandikwa, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu,
ziliandikwa. Na zile mbao zilizoandikwa ambazo Musa alikuwa nazo zilikuwa ni kazi ya Mungu. Maana yake Mungu peke yake ndiye aliyekuwa amezitengeneza zile mbao.
nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu
Nayo maandiko yalikuwa ni maandiko ya Mungu kwenye zile mbao.
yaliyochorwa katika zile mbao.
Yale maandiko yaliyochorwa katika zile mbao yalikuwa ni maandiko ya Mungu, ndio.
Na Yoshua aliposikia kelele za watu
Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele,
walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita malangoni.
akamwambia Mose, kuna kelele ya vita malangoni.
Akasema hiyo sio sauti ya watu
Akasema hiyo sio sauti ya watu
wapigao kelele kwa sababu
wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vita,
ya kushinda vita, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa,
wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa,
bali kelele za watu ambao ndizo ninazozisikia mimi.
bali kelele za watu waimbao ndizo nazozisikia. Ishia kwanza hapo, simama, simama.